Majina naitwa Mathias Lule, head coach Mbeya City. Tuko na game kubwa, acha nikwambie ni game kubwa, lakini ni game ya kawaida kama game zozote. We respect Mbeya Kwanza, tunaheshimu, lakini game is a game. We respect them but we have to play them. By the time wakati tunacheza nao, kuheshimiana itakuwa pembeni, tutafute mbinu za kila timu, tutafute namna tunaweza kupata matokeo. Tuko hapa kutafuta matokeo, sio ati tumekuja kutembea kutembea tu.
Mwalimu Mathias, umekuja Songea kuja kucheza na Mbeya Kwanza, wao wakiwa kwenye nafasi ya chini, na nature ya timu zilizokuwa kwenye nafasi kama hizi mara nyingi ni kupambana warudi katika nafasi za juu. Unafikiri mchezo huu utakuwa na tofauti gani kwenye mipango yako?
Na kwa nini ukiangalia maisha yangu, nimefanyia kazi kwa hizo timu zinashuka daraja. Najua muhimu ya game ya leo, ya kesho, tena na kila kitu na wakati uko chini najua namna unaweza kutafuta matokeo. Game ya kesho ni game ngumu. Ni game kuliko ya Yanga, Simba, lakini mimi binafsi timu zote nazipeleka kama timu za Premier League. Hakuna ati hii timu ndogo acha tulegeze, hii timu kubwa acha tuongeze nguvu. Lakini kila timu tunacheza nayo tunakuja na nguvu zote kuangalia namna tunaweza kupata matokeo mazuri. Mimi nalipwa na Mbeya City, silipwe na Mbeya Kwanza. Tuko urafiki, lakini hii kwangu naipeleka kama kazi. Hii naipeleka kama kazi. So sitaki kuangalia Mbeya Kwanza kwanza, na kazi yangu ni nini kutoka Mbeya City? Ni kutafuta matokeo. Nakumbuka mwaka jana tulikuwa na game na Mbeya City na EF. EF walitufunga, lakini tulikuwa timu ya marafiki. So muda huu mimi naangalia kazi yangu kwanza. Kabla sijaangalia mpinzani iko namna gani, kwanza naangalia kazi. I'm so disappointed because with me I'm straight. Mimi niko kwenye msururu. Hii game ya kesho tujajipa heshima kwa ajili ya nini? Ni game ya ligi kuu. Ligi kuu kesho tunacheza kutoka kwa uwanja ya, lakini leo saa hii kanuni inasemaje? Wakati uko ugenini, kama uko ugenini unafanya mazoezi kwa ule muda unaenda kuchezea game. Lakini saa hii wametuambia tunaenda fanya mazoezi saa 12. Sasa tuangalizeni, kuna vitu kwenye mpira mnaiona kama small detail, lakini kitu kikubwa sana na kitu muhimu sana. Saa hii huwezi kunipangia programu yangu. Unanipa uwanja saa 12. Saa 12 mazoezi wangu na programu zangu unajua zinaendeleaje. Natafuta masaa mawili. Sasa umenipa uwanja saa 1, saa 12, tena saa 12 itakuwa usiku. Sasa tutafanya namna gani? Kizuri zaidi TFF mmewashukuru sana, wametupa namna tunaweza kuongea. Sasa hiyo ndio challenge ya kwanza. Hatuwezi kufika hapa kulingana na kanuni. Tufanye mazoezi saa 10 kwa maana ni muda wa game kesho. Lakini kesho tutacheza saa 10, leo wanatupa uwanja sawa limoja tena saa 12. Hilo ni kosa. Afrika Mashariki ni ligi bora sana kuzidi ligi nyingine. So ukiangalia hivi games za msimu huu ni game kubwa. Hakuna timu teketeke. Timu zote ziko ngumu kwa ajili ya nini? Wanatafuta kubaki kwenye ligi. Ukiangalia points kutoka chini mpaka juu, kila mtu anashinda mwenziwe point 3, point 2, point 3, point 2. So hicho kinaonesha game kubwa.